Wiki ijayo, unajua mimi nimekulazimisha tutambulishe wiki hii kwa sababu I know kesho kutwa ndio tunahesabiwa mzee.
Kwa unakuta mtu yuko mjini hajui maana ya sensa ni nini. Yes.
Sisi tumefanya movie. Are you sure tutatafutwa na hawa maafisa tufanye nao kazi kidogo?
Sanaa inatakiwa ujishushe,
Na watu wakikitazama ni lazima watakutafuta.
zinakuwa quality, yani ule quality ni reality.
Yeah.
Hivyo basi Mchukua Sensa kitu kikubwa ilichokuwa imebeba yenyewe ni elimu.
Anaitwa Marco Fute, ni aje mzee wangu?
Kama kawa.
Toka tumekutana siku ile, ni wiki mbili eh?
Yeah, kama 2 weeks hivi zimepita, yeah.
Jumamosi ile tukapisha ya juzi ndio hii.
Yes, yeah, 2 weeks.
Tufanye mbili sasa.
Yeah.
Hebu tusimulie kidogo ile EP yetu ya Naacha Pombe.
Ndio, yeah,
Sio EP, inaitwa nini? Movie.
ilikuwa short movie ya Nacha Pombe.
Imeenda vile tunataka, watu wameipokea kweli. Sijachungulia kule mjini YouTube.
Kwanza nashukuru Mungu, mapokezi yamepokelewa vizuri, movie imefanya vizuri, watu wamefurahi, watu wameenjoy, ndio maana watu wakasema tunaomba tuletee surprise mpya, na ndio maana mimi nikasema kama mnahitaji surprise mpya nipo kwa ajili yenu.
Mchukua sensa.
Yeah, ndio maana nikasema
Hivi Mchukua Sensa umeishoot kwa ajili ya kuhamasisha kuhesabiwa, si ndio?
yes, yeah.
Sasa kwa nini unataka tuitambulishe wiki ijayo? Unajua mimi nimekulazimisha tutambulishe wiki hii kwa sababu I know kesho kutwa ndio tunahesabiwa mzee.
Huenda ubongo kidogo ulinoki, ndio maana sikuweza kuangalia mbele ya
Hatukwenda sawa. Yeah. Nimeona pale tuna dakika 25 fulani hivi na kuzingatia mzee wangu.
5. Yeah.
Dakika 25 fulani hivi.
Yes.
Nimependa kila siku nakuja na crew mpya. Unaniambia kuna watu zaidi ya 40.
Nilikwambia tupo kama 10 hivi katika kundi la Nuru Artist Group.
10.
Ndio maana next ile round iliyopita tulikuja wengine, lakini sasa hizi ndio maana unakuta ziko sura zingine.
Okay. Ndio maana na enjoy, naona ya unakuja na watu tofauti tofauti kwa sababu tuendelee kuwafahamu.
Yes. Yeah.
Madada wajaja nao. Leo umekuja na mamangu, nilikuwa namtafuta sana.
Yo, man, Mnyamwezi tu fulani.
Nilikuwa namtafuta sana. Nimemuona kwenye movie, nilianza kuwa shabiki yake. To be honest, niseme tu ukweli, mimi ni shabiki yake.
Nashukuru, asante sana.
Ndio.
Sharobaro wa Njombe anajua.
Sogezee mic.
Ndio.
Nimemuona kwenye Mboga Ilongwe. Ai, sio kinyonge.
Yes.
Yaani, oh, mama vipi?
Sogea, sogea mama.
Umeona? Yeah, so tunabaki pale pale. Naomba tuizungumzie sana Mchukua Sensa kwa sababu ndio kitu ambacho leo tumekileta hapa.
Ni kweli. Ndio.
Hebu tuambie mle ndani kwa mtu ambaye hajapita YouTube, hajaiona, kuna nini ndani?
Ndio.
Ukiachana tu na ile kwamba inahamasisha issue nzima ya kuhesabiwa kesho kutwa.
Mchukua Sensa kwa mtu ambaye hajaipitia pale YouTube kuitazama kwanza, mimi niseme tu kwamba asikose, kwa sababu Mchukua Sensa imebeba vitu vingi sana. Kama unavyojua tunaelekea kwenye msimu wa sensa na zimebaki siku chache tu.
Yeah.
Hivyo basi Mchukua Sensa kitu kikubwa ilichokuwa imebeba yenyewe ni elimu. Kwa sababu unajua kuna watu wako vijijini na mjini.
Oh yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu yuko mjini hajui maana ya sensa ni nini. Unajua mtu anajua tu neno sensa lakini hajui maana ya sensa, lakini akiingia ndani ya ile sinema ya Mchukua Sensa atakwenda kujua kitu kikubwa kuhusiana na sensa zaidi yani.
Oh yeah.
Yeah.
Fine, I like that. So mimi nikiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho, vitu gani vitatu nitaondoka navyo?
Ndio. Mle jambo la kwanza utaondoka na elimu ya kujua kwamba sensa, utaitambua sensa.
Yeah.
Jambo la pili utapata burudani, umeona. Na jambo la tatu nadhani utaenjoy kwamba utatamani kuendelea kunifuatilia tena hata kwenye vitu vingine vinavyofuata, kwa sababu nimefanya vitu ambavyo vina mashiko zaidi.
Oh yeah. Vizuri. Mwanzoni nimepiga story na mshikaji wangu mmoja anatokea Mbeya, amefanya ngoma ya sensa.
Ndio.
Nikamuuliza ananufaika vipi kufanya ile track. Akaniambia kitu cha kwanza ni branding, kitu cha pili ni ameonyesha uzalendo, kitu cha tatu saizi simu za wabunge, madiwani, makatibu wahamasisha sensa wanamtafuta, wanafanya naye kazi.
Ndio. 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 Yes.
Sisi tumefanya movie. Are you sure tutatafutwa na hawa maafisa tufanye nao kazi kidogo? Au tayari washatutafuta?
I hope mimi nadhani watatutafuta kwa sababu kitu chochote kizuri ambacho kina mashiko na kinaeleweka mbele za watu na watu wakikitazama ni lazima watakutafuta. Yes, mimi na imani kabisa watanitafuta.
Oh yeah, fresh.
Yes. Yeah.
Hamna noma. Tumeshirikiana na kiongozi yote mle ndani au tumefanya sisi wenyewe tu kwa sanaa yetu?
Ni sisi kama sisi.
Sisi kama sisi.
Yes, ni sisi kama sisi tulivyo organize kama group tukakaa tukafanya hichi kitu kwa pamoja.
Story aliandika nani?
Story mtunzi ni mimi mwenyewe.
Ai, sio kinyonge.
Yes.
Fresh. Basi nataka niambiaje?
Good for the game ni kwamba mshikaji ana harakati ambazo ziko vizuri sana kutokea Njombe.
Yes.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nataka niulize ni kwamba hizo harakati ambazo unazifanya zinahitaji pesa, zinahitaji vitu vingi sana, hususan uwekezaji ni mkubwa sana.
Uwekezaji.
Vipi kuna mtu ambaye amejitolea kwamba yo man tufanye hichi kitu, au wewe mwenyewe tu kwa sababu tu umeona kwamba hichi ni kitu ambacho kipo sasa hivi inabidi niende nacho sawa?
Ni kweli kwa sababu hatuna supporter yoyote mpaka saizi. Ni kama nilivyosema tupo group kama group. Manake hatuna mfadhili wala mdhamini yoyote. Kwa hiyo hicho unachokiona tunachokifanya ni kwamba Tunajikusanya group kama group, tunakaa kwa pamoja kutokana na kidogo tulichonacho tunaamua kufanya. Lakini tunatamani tufanye vitu vikubwa zaidi. Kwa nini tunashindwa kufikia vile vitu vikubwa zaidi? Ni lazima tuanze kuwaaminisha kwenye hichi kitu kidogo, ili wakishakiona waweze kutupa support kwenye vile vitu vikubwa ambavyo tunaviplan.
Yeah, hapo hapo nikibaki kwa sababu halmashauri pale kuna ile mikopo ambayo vikundi vinakopeshwa.
Ndio.
Nyinyi hamjaliona hilo kwamba lazima muende pale mkachukue kidogo ili kupush hizi harakati?
Yes, tulishawahi kulijadili hilo tukakaa na lipo kwenye miongoni mwa vitu tulivyovijadili. Nadhani ni swala tu la muda kutekeleza hichi kitu.
Mamangu sikufahamu, ila sura yako sio ngeni. Yaani kwenye sanaa nakufahamu, ila nani sasa ndo sikufahamu.
Kwa majina naitwa Rehema Habibu Nyenzi AK Bicheka.
Bicheka.
Ni msanii mkongwe wa Nyanda za Juu Kusini.
It's true man.
Mkongwe.
Ni mchezaji, mwimbaji vile vile, mchezaji wa filamu.
Sema mamangu, sasa nilivyokuona tu kwenye ile movie pale, nilikuwa najiuliza hivi mimi ningekuwa nafanya kazi na umama. Unajua kwenye ndio nafikiria hicho kitu, lakini sasa kwenye ugumu wa kufanya kazi, kwa sababu unajua kwenye movie kuna zile take two, rudia hapo, sijui nini nini.
Ungefika mbali. Ndio.
Unapata ugumu kiasi gani kufanya kazi na vijana kama akina Sniga, akina Futi nani? Wewe ni mtu mzima.
Jambo la kwanza kujiamini.
Sniga.
Siniga yupo vizuri sana.
Yeah.
Na ni upande mwingine niseme ni mwanangu, kwa hiyo ananijua. Mama skripti zake ili aweze kumeza, inatakiwa nimwanzishie leo ili kesho itakavyoingia location zikae fiti.
Ah, okay, nakuelewa.
Kwa hiyo na hawa vijana, kwa sababu hii ni kazi, jamii inatuona, yani tuseme kwamba wanatuona kazi zetu, utendaji wetu wa kazi, ni lazima kitu kitoke kizuri. Kwa hiyo hawa vijana nafanya nao kazi kama ni wanangu, shangazi zangu, wajomba zangu.
Nakuelewa.
Lakini ninapokuwa kazini huwa sitaki utani.
Nakuelewa.
Wakikosea wanachezea ndonga, wanachezea ndonga ili mradi kitu kikae
Sio Mandonga.
Ah, nakuelewa dada.
quality. Ndio maana hata picha zetu ukiziona kwenye YouTube au Facebook, kwenye nini Twitter, huko tukirusha zinakuwa quality.
Yeah.
Yani ule quality ni reality.
Yeah.
Na ufanyaji wa kazi.
Tunakulipa, yani like tukikuta kwenye kazi zetu tunakulipa au unatusupport kwa sababu si ni wanao?
Jambo la kwanza, napenda sana vipaji vya wanangu wa Njombe wakue. Kwa hivyo hata kama uliona Mboga Ilongo alikuja kuniita, alikuja pale nyumbani tukashutia, ina maana kwamba mimi ninajitolea sana. Yaani zawadi ya kuwapa pesa, kama kunakuwa kuna pesa nawachangia. Kama kunakuwa kuna menu najitahidi mama kama mzazi, watoto wangu hawawezi kuingia location
Yeah.
Ah, okay.
bila kula. Kwa hivyo ninapambana hatimaye tufikie matawi ya juu.
0672783836, chochote lolote tuandikie hapo. Ukitaka kumwambia Bicheka, ukitaka kumwambia Futo, ukitaka kuliambia grupu kwa ujumla, chochote kuuliza, tuguse hapo hapo, mimi nitakuja kuishi nazo kabisa. Of course, kuna mwanangu ananiambia Bicheka, shikamoo, nahitaji kujiunga na kundi hilo. Je, nafanyaje ili kufikia hatua hiyo? Hajasema nani wapi.
Oh, marhaba, uwe ni demu au uwe ni kijana.
Good for the game.
Nakukaribisha sana ufike msikitini nyumba ya pili.
Yes. Yeah.
Nyumba ya pili kama barabara unaenda nayo Vegas. Pale wewe ufike tu kwanza, tutakuangalia kipaji chako, tukithamini kipaji chako. Juhudi zako na bidii zako ndizo zitakazo kusababisha wewe ufanye nini?
Oh yeah.
Uweze kufika. Ila kwa baadaye sasa tukishaandaa katiba yetu, ina maana kwamba utaratibu ili uwepo na heshima ya kundi liwepo, lazima tutaweka kiingilio cha kuingilia. Ila kwa sasa nakukaribisha sana.
Bibi, nataka kujua kwamba hii tasnia ya uigizaji mama, lakini ujue mimi anapo sikia kitu ambacho kimenifanya mimi nimuite bibi ni
Tumuite mama, bibi hapana. Ah, bibi hapana. Tatosha kwenye mama.
Ndio.
the way ambavyo anaongea, yani utu uzima wake nimeuweka hapo, yani nimempa hiyo heshima yake, crown yake hapo, akae naye kwanza,
Nakuelewa.
Sawa.
alafu wewe mama utakuja
Tutakuja baadaye.
Baadaye.
utakuja baadaye.
Ehe, tuzungumzie.
Tasnia ya uigizaji ulianza hivi ukiwa hivi ama ulianza nayo toka muda mrefu?
Toka mdogo, amini kwamba nimesoma Njombe Sekondari.
Yeah.
Nimemaliza mwaka 1986.
Okay.
Kwa maana hiyo nimeanza tamthilia yangu 1982 nilipoanza form 1.
Hatujazaliwa.
Kwa hiyo hii sanaa ipo kwenye damu.
Hata mmoja. Yeah.
Ukiniita bibi sawa, una haki ya kuniita bibi. Maanake mimi wananiita Bibi Sila kwa
It's true.
Ah.
sababu Sila ni mjukuu wangu.
Tutakuja hapo sasa. Nilitaka tuje hapo lakini sasa tuendelee.
Sawa.
Ya, kwa sababu nimkuuliza swali hilo kutoka 80 huko mpaka sasa hivi bado upo kwenye game.
Ndio.
Ni filamu gani ambayo ilienda viral tuseme, yani ile ambayo ilienda mbali zaidi ikakutambulisha kwamba kuna Bibi Cheka ambaye anapatikana Njombe?
Ilienda mbali zaidi.
Okay, kuna kazi ya kwanza kabisa nilianza naye na Sniga. Inaitwa Ndani ya Nyumba. Ile Ndani ya Nyumba ina maana kwamba Ndani ya nyumba kunakuwa kuna panya, kunakuwa kuna majini, kunakuwa kuna mazombi ambayo Siniga kwa mara ya kwanza aliweza kunishuti yeye akaedit ile kazi ndani ya nyumba, ndio iliyonipa ujiko. Kazi ya pili Siniga akaja kunishuti kazi moja inaitwa The End of Devil, mwisho wa shetani.
Mm.
Siniga hiyo kazi ya pili nimecheza naye. Na kazi ya tatu unasema kwamba imeenda mbali zaidi ni hii hapa niliyocheza na Dogosila. Bibi mbona unanuna nikitupia kichunga na buti langu la jeje. Hiyo kazi imekwenda mbali sana.
Yeah.
Na kwa sasa hivi kwa sababu ninaye kijana wangu nilimpeleka aende akapate mafunzo kwa mzee Msisili Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi mbili tumeshazifanya. Hii hapa ya pili ni ya sensa, ya kwanza ilikuwa ni naacha pombe.
Naacha pombe ya. Yes.
Kwa maana hiyo hizi nina imani tunakwenda kufikia malengo.
Yeah.
Mm.
Tunaenda kufikia malengo, na hizi na imani kwa uwezo wake Mungu, wote tuseme inshallah itatufikisha
Hallelujah.
Ishara.
mbali.
Yeah.
Tunaendeleza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia Bicheka. Bicheka umeniambia, nimekuuliza unaitwa nani, ukaniambia mimi naitwa Bicheka 1 2 3, lakini mwishoni ukaniambia mkongwe.
Sawa.
Naomba nitajie matatizo matano ambayo yanaiathiri sana sanaa ya uigizaji Njombe. La kwanza.
Jambo la kwanza, mfano ukiwa na kundi vijana, si unajua moto fire.
Yeah.
Nakuelewa.
Kwa hiyo akija kukuta kwamba lile kundi kuna mabinti wazuri kama wakina Sesi, kundi la kwanza linaharibika.
Tayari.
Body for the game.
Wanaunda kundi lao.
Wanaunda yani tuache yani hilo wanaanza kwanza na wenyewe wanaanza kufanya sini zile za zero distance.
Nakuelewa.
Ehe.
Mzee wangu.
Hiyo body for the game hiyo.
Jambo la pili, wanakuhama kwenye kundi, wanaenda kuanzisha kundi lao.
Kimbia kabisa.
Yaani mkifanikiwa kidogo tu wanajichetua.
Aha, wao ni walimu wao, wawezeshaji wao, lakini hivyo hilo ni jambo la pili.
Kila kitu wao.
Jambo la tatu, kupigana vijembe ndani ya makundi.
Kila mtu anataka kuonekana mkubwa.
Aha, onekane superstar. Kumbe sanaa inatakiwa ujishushe. Kwa hapa nilipofikia mpaka EFM ya juzi, mziki mnene wamenirekodi, ina maana kwamba nimeshapambana sana.
Uplands, yeah. Mhm.
Umeona? Lakini sitafikia hapo. Kama wewe una nia ya sanaa, fata sanaa.
Mhm.
Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Ukiona kwamba kwenye kundi lako kuna watu wanakuja kukuharibia kundi, usiwashtaki wala usiwaulize.
Mm.
Wewe pale unawazungushia tu hiyo zero distance, unaondoka nao.
Nakuelewa.
Yaani wale watakao kufuata ndio wa kwako. Kama sasa hivi nina wasanii 10 ambao tunajitambua, tunajielewa, ambao katika kundi hili linaitwa Nuru Arts Group.
Glue. Yeah.
Ni nuru, nuru ni mwanga. Ina maana kwamba inatakiwa wasanii wote waangalie kwetu sisi tunafanya nini, na ukae ukijua kwamba ndani ya kundi sisi tunahamasisha, hatutakiwi kuruhusu ndani ya kundi letu kuwe kuna ulevi sana, uvutaji bangi sana, kuwe kuna nguo za ajabu ajabu, kwa sababu kama sisi ni Nuru Arts Group, jambo la kuzingatia la nne ni kwamba lazima tuwe smart, na watu wote wakituangalia tupo smart, yani smart kwa tabia, kwa kauli na utendaji wetu wa kazi.
Nakuelewa. Mm. Mhm. Mm. Kuna mwanangu mmoja hapa anauliza kwamba kwa hiyo nyinyi hiyo Nuru Arts Group mnahitaji vipaji vya kuigiza tu au mna vipaji vingine?
Hapana, jambo la kwanza mwenyewe nimewambia mimi mwenyewe ninachana.
Ah.
Chano.
Na naweza nikachana kidogo.
Bibi kwanza hapo itakuwa good for the game. Nyamwezi niko hapa.
Ndio.
Hapo kidogo hapo utakuwa umenikosha.
Hebu Bicheka tuoneshe kwanza hapo.
Tuonyeshe kwanza. You are man.
Kwanza huna adabu, mbona unanipa tabu?
Yo.
Umesahau hadithi alokupa babu?
We.
Where?
Dunia ni kitabu kisichokuwa na jawabu. Mimi nakuchana, si ndio mnataka vijana?
Chap chap. Yo.
Subiri nikwambie, enzi zetu sie tulikuwa na raha na sio kama nyie.
Yes.
Tulichagulia waume wazazi waliowapenda, mavazi bwana ili kwetu ilikuwa chalanga, huku tukipiga bwanga na shati la Bahama.
Yes.
Miaka 18 hatujui mapenzi, siku hizi miaka 13 kabeba mimba.
Woo. Ipo.
Inashangaza kweli kweli.
Really?
Ha!
Oh.
Inahusu.
Yo yo.
Ah.
Kinyamwezi leo nahisi ladha ya kusini iko na vibe na iko na vibe nzuri sana. Kukutana na Bibi Cheka ni kitu ambacho nilikuwa na kiwaza na nilikuwa
Ah.
Asante, nashukuru.
napenda sana nije kukutana na wewe mzee, kwa sababu nishakusikia sehemu na sehemu.
Cheka hapa inabidi atuachie namba, tufanye namna.
Cheka abidi tuachie namba tufanye naye namna kwa sababu
Vipindi vingi sana hapa.
Amina, inawezekana.
Kinyamwezi.
89.1 mziki munene Uplands, sikiliza kwa makini.
Ah.
Bibi, tukibaki hapo kwenye kuimba
Sawa. Kitu
Ndio,
Dogo Sila alidondoka town hapa akakaa sana, nikasikia kwamba yupo kwako.
sawa.
Hivi yule dogo wetu ni kwamba Ni mjukuu wako kweli ama tu ni bibi ambaye tu tumekutana tu kwenye sanaa, tukakutana na bibi bibi bibi.
Tumekutana kwenye sanaa.
Nikaona kama bibi bibi yake bibi yake Cheka bibi yake Cheka bibi yake Cheka bibi yake Sila bibi yake Sila bibi yake Sila, ikawa kama kubwa hivi.
Yaani Bibi Sila kwa ujumla, mtoto yote anayeng'aa katika anga zangu ni mjukuu wangu. Ninampokea akiwa na kamasi ama hana kamasi, akiwa anafunza ama hanafunza. Mimi ni mtoto wangu, ni mjukuu wangu. Watoto wengine kama hawa hapa watajieleza wenyewe. Kwa hiyo Dogo Sila mimi ni bibi yake reality.
Bibi yake kabisa ama bibi ya sanaa?
Yaani mimi ni bibi yake reality.
Kabisa.
Niseme ni hivyo
Yeah. Kwa hiyo umetoa kitu, umeweka kitu.
Yes, Hamna sana kupotea.
Yeah, kwamba hamna sanaa kupotea hapo. Yeah.
Kwa hiyo haya ni matunda yangu.
Oh yeah.
Ukipanda wema unakuja kupata wema.
Wema.
Ukipanda mabaya hakikisha mabaya yatakufuata.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nina watoto wengi sana wa hiari, wengi sana. Sniga ni mtoto wangu wa hiari.
Ah.
Sniga ametoka mbali sana. Sniga alianza kulala kwenye korido na katandiko kadogo.
Ah.
Sniga alikuwa
Hii si kubwa hii.
Hakuna kukata.
ana washikaji wakubwa ambao saizi wako EFM.
Mm.
Umenielewa? Wapo wengine wasafi, lakini Sniga atapita takatisha, atasema lazima niende kwa mama. Huyu Fuse naye alikuja mdogo, lakini alinipenda nikampokea. Ses, nina watoto wengi wengi wengi. Wako akina Chidi Benz, wapo akina Kopo. Nina watoto wengi sana.
Ah.
Yeah.
Nina watoto wengi sana.
Hivi mbali na sanaa bibi, tunashiriki na kitu gani kingine ambacho kinatuingizia hela?
Na leo mwanao.
Maana naona unawalea watu wengi sana. Na hili kundi pia naona wewe ndio kama
Mm.
Sterling.
steering wa hili kundi. Vipi?
Jambo la kwanza, ukiwa mkweli, ukienda mlango wowote unapata chochote.
Okay.
Ukiwa mkweli na ukipanda hila utavuna majuto. Mimi nilipanda mbegu ambayo mizizi yake inatambaa, ina mizizi mirefu. Kwa maana hiyo, jambo la kwanza nategemea kodi.
Yeah.
Pale ninapoishi nategemea kodi nyumba yangu.
Nyumba yako hiyo.
Jambo la pili, watu wakiniita, Bicheka, tunaomba tuna sini zetu, nakula kwa kupitia kile chochote wanachosema asante bibi. Na jambo la tatu, mimi ni mfugaji mzuri sana wa kuku.
Yeah.
Sniga amekula kuku, nilikuwa na kuku zaidi ya 400. Namwambia Sniga, unatakiwa ule uende kwa perform. Ah, sasa mimi mama, mimi na wenzangu namwambia kula kwenye kundi, ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo ufugaji
Yeah.
Nilimaliza wote.
na vitu vidogo vidogo, mfano kuperform, mfano nakula hela ya Dogo Sila. Dogo Sila analipwa dola. Kwa hiyo kama Dogo Sila analipwa dola kwenye nyimbo zake, mimi navaa kwa kupitia Dogo Sila. Hivi unavyoona nimependeza ni kwa ajili ya Dogo Sila.
Yeah.
Yeah.
Ila kile kiatu cha nje cha 67,000 kile pale ameninunulia Sniga the Winners.
Yeah. Siniga ununua kiatu Kinyamwezi.
Sawa, hamna noma. So
Sniga ndio ameninunulia kiatu kile.
Yeah.
Futa yuko hapa, Bicheka yuko hapa, kila kitu kinakaa sawa kabisa. So Bicheka, turudi kwako sasa, tuizungumzie project yetu ambayo imetuleta leo hapa, inaitwa Mchukua Sensa. Kwa mtu mzima wa umri wako kuanzia maybe miaka 50 fulani 45, akienda kuitazama ile movie, nadhani kuna kitu gani atakipata?
Ndio. Jambo la kwanza atajifundisha. Itamfundisha, itamuelimisha. Unajua kuna kujifundisha afu usijue. Kwa hiyo akishajifundisha ataelimika. Akishaelimika ule pale tunasema kama ni upupu ambao utakwenda kueneza kwa wale bibi wenzake.
Yeah.
Nakuelewa.
Ni hivyo.
Safi, haina noma. Sasa hii tunamaliza leo. Kwa maana hiyo, sio wiki, leo, wiki ijayo tarehe 28 hivi inakuwa kama haina thamani tena.
Sawa.
Nini kinakuja kingine ambacho kitafanya Nuru Arts Group tusiache kuwazungumzia?
Okay, yani hapo ndio nilipokuwa nasubiria. Kuna chozi la mtoto, chozi la mama. Eh?
Mm.
Chozi la mtoto la mama.
Chozi la mama ya.
Chozi la mama, bwana.
Yeah.
Nitaka mcheke, si Bicheka jamani. Chozi la mama, yani hicho kitu ambacho Bicheka mle ndani ndio atakuwa steering.
Kinyamwezi tupo hapo.
Mwanzo mwisho, wategemee kukipokea hicho kitu. Na vile vile wale waliohitaji namba za simu tutatoa mwishoni, tunawakaribisha kwa hamu sana Nuru Arts Group.
Mm.
Kwa sababu jambo la kwanza, wasanii wanaokuja kwangu ninahakikisha ninawatafutia. Mfano, kuna vijana ambao wameweza form 4. Kwa hiyo mimi na channel kubwa, nina uhakika kwamba kama kuna tenda zozote kijana ameweza form 4 yake, nitahakikisha mimi kama mama nihakikisha anapata nini? Ajira ama kibarua.
Ndio jukumu langu la mimi mama.
Hapo nimependa sana hapo mamangu. Hapo umefanya kitu kikubwa sana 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 sana.
Basi una kibarua inabidi uende.
Na mimi sina kibarua, lakini kibarua changu kinatosha, lakini nataka kibarua kingine mamangu.
Kibarua. Sawa. Hai. Unahitaji kibarua kingine. Jambo la kwanza nataka, unajua formula ya kibarua. Kibarua, jambo la kwanza unatakiwa uwe mtu mwenye bidii, kujituma, alafu usiwe mwizi.
Nizamu.
Na nidhamu ndani ya kazi. Unaweza ukafanya kazi kubwa mshahara mdogo. Mimi kwangu hapana. Kazi kubwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo nawakaribisha.
Good for the game. Hapo nimependa mamangu, nitakuja.
Safi, turudi kwa Fute, tuizungumzie kidogo project yetu. Kama ambavyo umezungumza mama, ukihitaji kufanya promotion na vitu vingine kama hivyo, tuna dakika 2 tu.
Mi niseme tu kwamba nashukuru kwa kunipokea na nashukuru kwa kuweza kuitambulisha kwao hii Mchukua Sensa. Kama ulivyoelekeza unaweza kwenda pale YouTube tu wakaipata. Na kama mama alivyo promise kwamba pia baada ya Mchukua Sensa kuna kitu ambacho kitakuja ambacho wataenjoy na watafurahi zaidi. Sisi kama sisi Nuru Artist Group tupo kikazi.
Nakuelewa?
Umeona eh? Na tupo kwa ajili ya kuinyanyua sanaa ya nyanda za juu kusini, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo so mimi niseme tu kwamba wategemee makubwa. Yeah.
Safi, tumekuja mama, naomba tungempisha huyo akae hapo hapo hata isisumbuke sana, tupige story kidogo na sisi kama sisi. Sisi naye kwenye Mchukua Sensa tutamuona.
Yes, yupo, yeah.
Yupo.
Okay.
Natamani tuulize kidogo.
Naonekana kama hebu kwanza kuwa na vibe kidogo.
Sasa nataka nimuulize ana enjoy kuwepo pale?
Yani naona kama like yo. Hebu kuwa na vibe kidogo tu. Upo na Mnyamwezi hapa, upo na Bwax pale. Karibu sana dada yetu. Jisikie kama uko hapo tu. Sauti yako iko chini. Hebu vibe sogea, njoo njoo bwana dada yetu.
Sauti yako iko chini.
Njoo bwana. Usituangushe dada yetu. Dada yetu wewe, sio Wanyamwezi wenzako, ndo tulivu hapa. Usiogope. Au unasemaje?
Sawa.
Hapo fresh unyama.
Hivi una enjoy kuwepo kwenye kundi la Nuru? Kwa nini? Una enjoy?
Itatupata.
Mike achana nayo kabisa.
Mike, hivi vitu vingine.
Fresh, yani una enjoy kuwepo pale?
Ndio na enjoy sana.
Vitu vitatu ambavyo vinafanya uenjoy pale.
Kwanza pale nipo na watu wazima, kwa mfano mamangu hapa Bicheka, wananifundisha vitu vingi na najua vitu vingi yani kwenye maisha kupitia wao.
Okay.
Wow.
Nadhani ndio hivyo.
Safi. Tuzungumze chochote kuhusiana na movie ambayo watu mwenyewe pia umeicheza, Mchukua Sensa. Kuna chochote unataka kuzungumzia kwenye hiyo movie? Hata kusema watu waende pale YouTube.
Yo, itakuwa good for the game.
Yeah, haina noma, sema.
Ukituambia kitu kimoja ambacho kinapatikana kwenye hiyo movie afu ambacho wewe umekicheza na unaamini kabisa kitawapa elimu watu wengine ambao wataiangalia hiyo movie.
Sawa. Kwenye ile movie mimi nimecheza kama sekretari
Oh yeah.
na bosi wangu anaitwa Mtishi. Kiujumla nimekuja redioni nimemwakilisha bosi wangu Mtishi, yeye anaumwa.
Okay.
Yeah.
Oh.
Safi. Twenzetu pale YouTube. Naomba twenzetu pale YouTube ili vitu ambavyo wanavizungumza wakizungumza hivi hivi afu bila kufuatilia uwezi ukaelewa kabisa. Naomba sekunde kadhaa tu tuzitaje zile namba ambazo watu walikuwa wanazitaka. 0
07
0 Bashi mshe.
Hapo shao.
07 64 97 91 26 6.
0 7 6 4 9 7 9 1 2 6 0 7.
Nairudia tena 0764 97 91 26.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hiyo namba ukipiga utakutana na uongozi wa group moja kwa moja, utazungumza nao, kila kitu kitakaa sawa. Asanteni kwa muda wenu.
Yes.
Asante.
Sina mengi ya kuzungumza sana, lakini chochote lolote ambalo litakuwa linaendelea, please naomba tu tunawasiliana, tusapotiane, tuhakikishe kwamba sanaa ya Njombe na Kusini kiujumla inasogea na tunaweza kwenda sawa kabisa. Asanteni kwa muda wenu. Tunapisha habari kwa ufupi, tukirudi zile track ambazo zinafanya fresh kusini mwa Tanzania 10 tutaanza kuzihesabu hapa mpaka time za baadaye baadaye.